Licha ya safari kuwa ndefu na pia barabara kuwa mbovu, shida nyingi na tabu ambazo alipitia wakati anatoka alikotoka na kuja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana katika tarafa la Uvira, na pia kutoka Uvira kuja tarafani Fizi. Bwana Rehani Mbula alipitia changamoto nyingi sana za barabara, na mpaka alipofika Fizi ilikuwa ni shida kubwa na changamoto za kutosha, lakini tulikutana naye na tulihitaji kuzungumza naye na kujua kiini cha yeye kutoka Marekani mpaka kuja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa. Kwa mara ya kwanza tuko ndani ya Baraka1 TV. Kwanza unajisikiaje leo kukutana na Baraka1 TV?
Vizuri sana. Ni furaha sana na ninaamini kwamba tulikuwa tukiongea kila mara tunaongea kwenye simu, lakini leo nimekuona live. Ni kitu chenye furaha nyingi sana na ni kitu ambacho nimefurahia zaidi. Hamna kitu chochote ambacho naweza nikaongeze zaidi ya kusema nimefurahi sana kukutana na
Kuna watu wengi sasa hivi wanakuangalia. Kwanza tungeanza kwa utambulisho, wewe ni nani na kwa nini leo unajikuta hapa?
wewe. Mimi kwa majina naitwa Rehani Mpenda Mbula. Mimi ni mkaaji au mzaliwa wa hapa DRC. Nimezaliwa huko Mafizi vijijini sana. Na kwa sasa naishi Marekani. Na leo nimekuja kutembelea nchi yetu ili niangalie namna gani watu wanaendelea, kipi kinafanyika, na kujifunza mambo mengi yale ambayo nimeona kwamba nahitaji niyajue ili nijue nini cha kufanya.
Na tokea ulipofika kwanza, nchi umekutaje, jinsi ulivyoacha na jinsi umekuta kuna tofauti gani?
Ama kweli hii ni safari yangu ya pili. Nilipokuja zamani niliona mengi, lakini hadi sasa nimekuta mabadiliko hayapo kama nilivyotegemea. Ila kuna utofauti kidogo kidogo ambao nimekuta pia. Kwa hiyo ya ndio hivyo.
Baada ya kumsikiliza na kutambua ni nini kilichomfanya kutoka kule mpaka kuja hapa, sasa pia tulihitaji kujua mazingira gani ambayo yeye atakwenda kubadilisha na kufanya ili kuleta maendeleo ndani ya tarafa la Fizi na pia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ana miradi yake, tujue ni miradi ipi ambazo anatarajia kufanya ili kuinua uchumi wananchi na sekta mbalimbali hapa nchini.
Kibinafsi nimechangia kwa kujenga nyumba. Nimejenga nyumba huko manyumbani Fizi kwenyewe center pale. Na nimejenga maeneo ya kwenda Misufi, ukiwa unaelekea Misisi kwenye mkono wa kushoto utaiona iko pale. Pili, nimeanzisha mradi wa kufuga samaki. Ila ningetamani niufanyie Fizi, lakini kufuatana na mazingira hayakuniruhusu kuyafanyia huko, maana nimekuta kumekuwa ugumu ule wa ardhi. Kweli kweli. Tukiangalia kwenye revenues aidha kipato, Mwenyezi Mungu akisaidia yakiendelea na yakifikisha kiwango kile ambacho mimi nategemea, nina imani kwamba yataleta mabadiliko fulani ambayo yataniwezesha mimi ili niangalie namna gani ambacho naweza nikasaidia vijana wengine ili wafikie malengo yao kadhalika.
Huu ndio mjengo wa Bwana Rehani Mbula, na jinsi unavyotazama ni nyumba kubwa, nyumba ya kisasa. Ukiwa uko ndani hauwezi kufikiria kama uko Afrika ama kama upo Fizi, kwa sababu kuna mahitaji yote muhimu kule ndani. Kuna singboard ya maana, chini kuna tiles za kisasa, kuna vyoo ndani, kila kitu. Ni nyumba moja ambayo huwezi kuimagine wakati unaingia huko ndani. Kuna fundi ambaye aliweza kuanza foundation Baada ya kupewa planning ya nyumba na akaianzia chini mpaka jinsi ilivyopanda juu. Bwana Kilo nilizungumza naye pia, tunaweza kumsikiliza kwa changamoto na jinsi alivyoanza kutengeneza hii nyumba, ni vitu gani ambavyo alipitia na mpaka jinsi anamaliza, malipo yalikuwaje, eske walilipwa vizuri, mambo yalikuwa sawa. Nafikiri ni muhimu kama tutamsikiliza pia.
Mimi naitwa kwa jina la Kilo Mabruki, niko hapa Fizi. Ndio, mimi ni fundi maarufu hapa Fizi. Kweli mimi ndo najenga hii nyumba. Kwa maadili nilijenga hii nyumba baada ya kuambiwa na mwenye nyumba nije nikamfanyie kazi hapa. Alafu yeye alikuwa yupo nje ya nchi, ilibidi anitumie kikaratasi kama vile plan yenyewe nitafanya hako jengo kama na hili. Na wakati ilipofikia ilibidi anitumie kikaratasi plan, na basi hapo tukawa na discussion kidogo juu ya kuelewana malipo au namna ya kutenda kazi. Na wakati tulipoelewana, na ndo hapo nikaanza kazi ya ujenzi huu kuanzia kumsingi na hadi kupanda nafasi hii ambayo ipo. Ndiyo, hapa changamoto ni nyingi sana. Alafu kwenye idara zetu za serikali nyingi zinasumbua sana. Kuanzia kwanza tuko na changamoto kutoka kwenye vikundi vya serikali au kwenye biro za serikali, Culture et des Arts, yule anamudai fundi kwa kulipa kikaratasi au autorisation de bâtir ya kazi ya fundi. Hapo kuko mine wanafuatilia yale ambayo unaenda kutumikisha, yani materiaux durable yenyewe unaenda kujenga nayo nyumba. Hapo kunapatikana watu wa habitant wanahitaji wajue vipi yako uwanja wako uko kihalali au kama umeibia serikali. Hapo hapo mbele ya kuanza kujenga nao itabidi uwaone, uwape hela, maana wakuruhusu uweze kuanza jengo lako. Pia hapo hapo kunapatikana urbanisme, naye vile vile anakuja na kikaratasi ambacho kinaitwa autorisation de bâtir. Hapo pia cadastre naye anafuatilia mpaka kwa kuanza kujenga, uwe umehakiki kama umepata vikaratasi vyote vya udongo wako mahali uliko, pia uwe kama umeweka hizo borne. Alafu hapo sasa kama umekwisha malizana na watu wote, baada sasa ndo wanaenda kuruhusu wewe fanya jengo lako. Lakini pasipo hiyo, ukianza kujenga kama mimi wakati niko najenga hapa, ilibidi wafike hapa na kusema tumefunga hii kazi. Polisi nao pia walifika hapa na kusema tumewafunga ninyi wafundi. Alafu changamoto ni nyingi sana kabisa, lakini kwa yote yale waliyashughulikia, kama vile matatizo yote kwa wenyeji wa nyumba au bosi alishughulikia kuonana zile zote idara na kumalizana nazo, na ndio maana tukapata hata muda na sisi wa kumaliza hii kazi. Huo utofauti sisi tunaweza sema kwa hapa sisi ile changamoto haikuwepo, bali malipo yetu yalikuwa kadiri tulipatana, tutalipana kwenye vitengo viwili, mwanzo wa kazi na mwisho wa kazi, na kadiri tulivyopatana na ni hivyo hivyo tulipata malipo yetu kwa usawa. Ujumbe wangu mimi kwao mimi, wanaojenga wafundi si wakorofi, bali kwenye shantie zingine wale ambao wanaenda waweka kama vile wasimamizi. Maana mimi ni fundi shupavu tena mashuhuri, nimetumika kazi nyingi, najua hapa ambako hapo walipoteza hela na hapa wamewalipa watu vizuri. Alafu wale wanaowaweka kama vile ndugu zao wamoja ndo wanaenda kuingiza hela za ndugu zao wengine kwenye maadili maovu. Yaani labda wamekula hela za tofali wala za mchanga wala za simenti, lakini tunaweza sema sisi kwa ufundi, kwa maadili kama tulivyotumika hapa, ile kusema hapa hey, hela imepotea, hapana.
Kiachana na mipango ya ndani kwa ndani, ndani ya nyumba na vitu gani, pia kuna mafundi ambao wako wanatengeneza vyoo vya ndani na vya nje. Hawa wametokea Goma, maana wamelipwa kusafirishwa kutoka Goma mpaka kuja Fizi kuja kutengeneza kile ambacho kinawahusu. Sasa ni muhimu pia kama tutaongea na mafundi kutoka Goma tuwasikilize ni namna gani jinsi wanavyofanya kazi na ni changamoto zipi pia ambazo wanapitia. Na kikubwa kwangu ni vipi mshahara wao wanapata vizuri. Hawa hapa.
Kujua ifikie hapo hivi imechukua wiki Juma kibadala juma 4 hivi. Yani mwezi mmoja. Kazi ilikuwa ngumu sana. Na kazi ya huku, yani santrale hii kwetu wachimbaki urefu sana hivi. Ni urefu wa zaidi, yani kutumika tumejikuta ni ngumu sana. Lakini tunapambana tu ndio tumeifikisha kwa hii umri umeiona vile. Hapo kabisa tunalipwa vizuri sana. Bosi wetu anajikazaka sana kutulipa, hatujaona shaka yoyote. Basi mwanaume anakuwaka kwa kazi iko. Kama kazi itaendelea kukua Fizi, tutabakia Fizi. Kama kazi haipatikani tena Fizi, tunarudia Goma.
Huu mzunguko wote, Bwana Rehani Mbula ni kijana ambaye anajipiga katika kila namna na pia kuweza kuinua tarafa la Fizi na pia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuangalia jinsi maendeleo ya kwenda. Hizi fujo ni fujo za pikipiki, sababu hapa tuko kabisa kwenye barabara kubwa, barabara ya taifa nambari 5 inakwenda mpaka Misisi mpaka Salimabila, nafikiri ndo barabara hii hapa. Sasa nilimuuliza pia kuhusiana na masuala ya kisiasa, kama yuko na ambition za siasa kulingana na nchi jinsi inavyokwenda. Tumsikilize.
Of course, hiyo ninatamani na ninafikiria kwamba siku moja baada ya miaka 10 au miaka mingapi nitaingia kwenye siasa. Kinachonipa huzuni sana ni kila ambacho mimi nimeishi Ulaya, sawa, nimeishi Ulaya, nimesomea Ulaya, vyuo vikuu na kadhalika, lakini ninavyoangalia tunavyoishi huku na huku iko tofauti sana. Na mtu ukishajifunza kitu natamani kwamba nirudi nyumbani ili nifanye kile kile ambacho nimekiona nyumbani. Mfano, nimekuja kugusia barabara. Mimi tunatembelea barabara za kila aina, sawa? Lakini ukija huku manyumbani unavyotembelea ni vitu vya aibu sana. Na unajikuta kwamba unajiuliza kwamba sijui wanasiasa wetu wanafanya nini zaidi, na ikiwa kuna wale ambao wameishi Ulaya, je, kwa nini tusilete maendeleo yale yale tunayoiona Ulaya kuyaleta huku kwetu? Yangesaidia zaidi. So hicho ndo kitanifanya mimi niingie kwenye siasa, sababu sitokubali nizaliwe na niwe naona ni sehemu ambayo natembelea ambapo nimezaliwa pawe pana uchafu, pawe pana barabara mbaya, sitokubali hilo. Na hilo ndo litanifanya siku moja nirudi niishi huko nyumbani.
Kuna neno gani ambalo unaweza kuongea na vijana wazalendo wanaoishi nje ya Kongo na pia vijana wa Kongo kiujumla juu ya kuweza kuendeleza maeneo ambapo wametoka?
Cha kwanza naweza sema tushikamane, tushikane, tuwe pamoja. Hicho ni kitu kimoja cha muhimu sana, na tuwe tunasapotiana. Pili, ndugu zangu ambao wapo wanaishi huko Maulaya ambao tunaishi nao, wajitahidi wao wanatembelea nyumbani, maana unapotembelea nyumbani ndo unaona nini kinafanyika, kinakupa ile idea nyingine ya kufanya kitu kingine. Labda umefeli kwa njia moja au mbili tatu, isikuvunje moyo, jitume tena, tembelea na huo unafuatilia kile ambacho unafanya. Pili, wa ndugu zetu ambao wako huku manyumbani, fanyeni kazi. Tusitegemee kwamba hela zitatoka mbinguni kama jinsi watu wanafikiria eti zitatoka, Mungu atasaidia, Mungu atasaidia. Kweli Mungu ametuumba na ametujazia zile nguvu na akili za kutafuta hela, lakini tuwe tunajua kwamba tufanye kazi na tuungane, tupunguze uongo kati yetu, tuwe na ile huruma. Maana tunaposikilizia wengine huruma inatusaidia sana kwa kuangalia namna gani kesho tutaendelea. Tusipofanya hivyo ni vigumu sana.
Neno la mwisho ni kwamba kuna utofauti gani kati ya project ambazo watu wako wana initiate wakiwa wako nje? Ndugu zetu wengi wana initiate project lakini zina fail. Unajua kwa nini project za ndugu zetu wengi zina fail huku kwetu? Tumsikilize Mr. Rehani Mbula, ana majibu sahihi.
Sisi wenyewe tunajifelisha, na hata ndugu zetu pia ambao wapo huko manyumbani wanatufanya tufeli. Nitagusia ngambo zote mbili na nitaanzia kwetu, maana sisi ndio tuna invest ambao tunaishi nje. Tumekuwa na kosa moja, tunashindwa kuongea ukweli zaidi. Pili, tunapojituma kwa kutaka kufanya mradi, tuna involve watu wengi wengi sana. Tunaambia watu wengi habari zetu, pia tunapenda kutumia watu, kila mtu aguse kwenye mradi wako ambao unafanya.
Ndo inakuja kukutana kwamba mnakuwa na watu, kila mtu unapo involve watu wengi wengi, kila mtu ana mawazo yake, na watu wakiwa wanachangia mawazo tofauti tofauti yanakuwa hayaendi vizuri sana. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo na hapa ningeacha ninatoa ushauri kidogo kwa wenzangu ambao tunaishi Ulaya. Kipindi tunapotaka kufanya miradi yetu, kweli kupata mtu ambaye ni mwaminifu ni ngumu sana, lakini tusiwe tunaingiza wa management isiwe kama vile mamilioni ya watu. Angalau chukua mtu mmoja ndo awe manager, wengine wao wafanya kazi kama kawaida kwenye companies ambazo tunafanya kazi. Na pili, nisikatikize kwa wandugu zetu ambao wako huko manyumbani. Sisi tunashindwa kuinvest kwa sababu ya kukosa wale ambao wana ule uaminifu. Maana mara nyingi ukitoa hela zako ukitumia mtu mmoja au wawili kwa kupima kwamba niangalie labda wanaweza kuwa waaminifu, inakuwa ni vigumu sana. Pili, nilipokuta vijana kwenye barabara, maana nimeenda huko hadi vijijini, vijana wengi wanakaa kwenye mabarabara, wanashinda chini ya miti, lakini mtu anaangalia kwamba hawa naweza nikafanya nao kitu labda kinaweza kikafanikisha, lakini ukipima wale wale ndo wanaweza wakakufelisha. Lakini naona ngambo zote mbili tuna makosa.